Amalika mirembe. Mirembe chishibera. Mirembe lundi. Asanteni sana bana beru. Mtaniwia radhi, nitazungumza kwa Kiswahili kwa sababu ya standard ya Dr. Enoch Kibunguchy. Si unaona familia yake iko hapa. Koskei amezungumza. Wengine watatoka huko nyumbani. The brother of Mama Josephine, sisi ndio tulitengeneza president kuwa president, Mr. Bore. Huyo ndio mkubwa ya chama ya UDA. Kwa hivyo mkubali nizungumze kwa Kiswahili. Muyemi, asante. Mimi nilipigiwa simu na mzee akiwa kwa hii boma kwamba mheshimiwa amelala. Nikamwambia, wewe huwezi kuniambia mheshimiwa amelala, nikaamini. Wapi Mama Josephine? Akachukua simu akapatia Josephine. Josephine akaniambia Kibunguchy amelala. Nikashindwa kuamini. Nikasema kabla niende Nairobi nipange maneno ya Cyrus Jirongo mpaka nihakikishe kweli Kibunguchy amekufa. Ndio nimekuja hapa, vile nimeona gate iko wazi namna hivyo, anamanya basi musatsa mwenanga anakholi ari atsire. Ninasema pole pole sana familia, pole sana watu wa Likuyani, nyinyi wote kwa hii yenye imefanyika. Although sisi kama non-family members tunachukua kwamba ni kawaida, hakuna mtoto ya Kibunguchy, bibi ya Kibunguchy mwenye anaweza fikiri ni kawaida baba yao, bwana yao kufa. So we all want to agree that it is a very, very big loss. Tutasimama na nyinyi, tutatembea na nyinyi. Mimi huwa nafuatilia sana mila na desturi ya jamii yetu Waluhya. Mtu ya miaka yangu, ukiingia kwa boma penye uko matanga, huwa unapeleka huko chakula yenye inasaidia watu. Ndio mmeona nilipoingia, niliingia vile mliona. Na kulingana na miaka yangu vile vile, na mila na desturi yetu, ile urafiki ambayo nilikuwa nayo na Mheshimiwa Dr. Kibunguchy, lazima nihakikishe kwamba damu ya ng'ombe yenye itamwagika kwa hii boma, lazima moja itoke kwa boma yangu kule Malinya. Kwa hivyo vijana yangu watakuja, wataleta hapa hizi bulls zenye tunapiganisha bullfighting, zitakuwa hapa, watu wakule, tukimkumbuka mheshimiwa na kazi yake nzuri. Nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumwambia vile nimesikia uchungu. Tulikuwa tunajiandaa mambo ya Cyrus Jirongo, alafu mambo ya Kibunguchy imeingia. Amini usiamini, nimekataa kwenda kwa kanisa. Hata misa ya jana ya 25th nilikataa. Nilisema siwezi toka kwa hii boma, this is a very bad year. Saa hii ndugu zetu wa Kabras huwa wako na sherehe kubwa tarehe 26. Mi ndio huwa guest of honor. Nimekataa, sijaenda huko. Maragoli huwa wako na sherehe leo tarehe 26. Nimekataa, sijaenda huko. Hii yote ni kwa sababu najiuliza, how can I celebrate when Dr. Enoch Kibunguchy, mwenye alinifundisha vile unapasua mwanamke ndio unatoa mtoto akiwa hai na unafunga mama na mama anarudi nyumbani akiwa hai. How can I celebrate? Nikakataa kwamba how can I have Christmas? Christmas without friends is not Christmas. Nikasema, how can I celebrate when Cyrus Jirongo is dead? Jirongo ambaye alikuwa mwanasiasa wa kwanza Kunipatia pesa ya kufanyia siasa. Hiyo siku alinipatia na akapatia Michael Kijana Wamalwa. Na ajabu ni kwamba siku yenye Jirongo alikuwa anapatia Wamalwa pesa ya kumsaidia siasa, na mimi, sisi ndio tulikuwa tunapinga Jirongo tumuondoe, tuingize Dr. Enoch Kibunguchy. These are two unique Luhya sons which nobody will ever erase from the memory of greatness in the name of Michael Kijana Wamalwa, George Welime Captain, Martin Shikuku, nende mwanzilishi wetu Henry Pius Masinde Muliro. Nilikuwa nataka niseme hili jambo msikie. Jambo langu la mwisho ni asanti kwenu vile mnanipenda. Hakuna siku hata moja nilipoanza siasa ya kaunti yenye mtu amenikaribia hapa Likuyani. Huwa mnanipatia kura zenu karibu zote hapa Likuyani. Nasema asante, asante sana, I will not let you down. Kabla Jirongo alale, mmeona kwa mtandao kuna viral video inatembea. Kabla Kibunguchy alale, kuna viral video inatembea, mmeiona. Wote wawili walikuwa wanalia kwamba Khalwale, enda Kakamega, ukae kwa ofisi ya gavana, utujengee kaunti yetu ya Kakamega. Hiyo video ziko. Kibunguchy, we were here with Kibunguchy 15 on the 15th? Yeah, 15th of last month. Tumekuwa hapa mimi na George Captain, sorry, not George Captain, George Natembeya. Akatutembeza, tukawa hapo Likuyani, tukazunguka mpaka Sango, tukaenda everywhere. Daktari wenye wanaishi ng'ambo. There's a reason why they came. Ako na maneno ya kuongezea. This is important because what is life? What is life? Life is about these people. You can see the friends you normally meet in Australia cannot give you the same warmth like this mama. This one. They can't, however much you pretend. They can't give you. Kwa sababu huyu akikupatia, anakupatia na roho yake yote. Murio mnoko? Luwere kholanga tata, luwere, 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 luwere kholanga tata, luwere, luwere, Nyasaye amulinde.